Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina rasulillah. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi wa ashurna fi zumratihi wa adkhilna jannata tahta liwa'ihi awridna hawdah washmalna bishafaatihi wajzihi anna khaira ma jazaita nabiyyan an ummati. Ndugu na dada zangu katika imani ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachukua fursa hii baada ya kumshukuru Allah, kumshukuru ndugu yangu kipenzi changu Hamza, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na wenzake ambao amejumuika na wao katika kupanga warsha hii, na kuhudhuria kwangu kwenye jumuiko kama huu ambao unapangwa na vijana wa South Coast ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikutana Kwale Jamia Mosque tukiwa na mada afya ya akili. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuzungumzia mengi aliyotujalia kuzungumzia, na huu ni mkutano wa pili kwenye mjumuiko wetu huu wa leo. Kwanza kabisa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mkusanyiko huu ni wenye kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo tutayazungumza na yale ambayo tutayasikia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie malipo ya kikao chetu hichi na yale ambayo tutayasikia, ili aweze kutuonyesha siku ya kiyama, kutulipa siku ya kiyama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wapenzi katika imani, mada ambayo kuwa nimechaguliwa kuitanguliza mbele yenu kama mlivyoisikia, haki za mume kwa mke na majukumu ya mume. Haki za mume kwa mke wake na majukumu ya baba kwa familia. Ni mada pana, tutajaribu kuizungumzia kwa mukhtasar ili tufikie kwenye yale malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuyakusanya. Kwanza kabisa tutakuwa na utangulizi kwenye masala ya ndoa kwa ujumla. Tutakuwa na utangulizi kabla kuingia kwenye hii mada. Utangulizi wetu utazungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama Waislamu sisi tunaitizama ndoa kwa mtizamo gani? Wewe mume ambaye kwa umeoa au mama ambaye kwa umeolewa, hii ndoa yako unaitizama vipi? Unaitizama kwa mtizamo gani? Hii nukta ya kwanza ambayo ningependa kuweza kuizungumzia ili tuweze kufikia kwenye kuzungumzia haki na majukumu. Pili, tunapoizungumzia ndoa tunamkusudia nani? Huyo ambaye kwa tunamzungumzia katika huquq azawjia, huquqi za ndoa, tunamkusudia nani? Kama ni mume ni mume yupi, na kama ni mwanamke ni mwanamke yupi? Haya ni masala mawili ambayo kuwa tutaingia nayo au tutaanza nayo kwenye mada yetu hii. Ndugu zanguni katika imani, dada zanguni katika imani, Muislamu anaitizama ndoa kwamba ni mafungamano ambayo yanaanza duniani, hayaishii duniani, lakini mwisho wa mafungamano haya ni kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anaitumia ndoa kama wasila, kama njia au kama daraja ya kumfikisha kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu anaitizama ndoa na kumtizama yule aliyemchagua kuwa mwenzake kwamba kama tunavyoishi duniani, nataka huyu nikaishi naye peponi. Hii nukta muhimu sana. Wakati Muislamu anapoghafilika na hili kwamba hatarajii kwamba anayekuwa naye ataenda kuishi naye peponi, basi mengi yanaweza yakatokea kisha akashindwa kurekebisha. Lakini Muislamu anatakiwa ndoa yake aitizame kwa mtizamo huu kwamba huyu mke wangu ambaye kwa nimemchagua na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeniruzuku, na mwanamke naye atizame kwamba huyu mume niliyemchagua na aliyeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya kunifikisha mimi peponi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukutanishe peponi. Kwa hivyo mafungamano ya ndoa hayaishi duniani katika mtizamo mpaka mwisho kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili unapotaka kulitizama kwa kina zaidi, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama Mwenyezi Mungu anavyotufanyia taswira ya maisha ya mke na mume duniani mpaka peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kuna aya kadhaa, nitasoma aya moja kwenye surati Ar-Ra'd aya 23. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wallahi ndugu zangu katika imani, matatizo mengi ambayo yako kwenye ndoa, kama wanandoa wanapitia aya kama hizi na kuzifahamu vizuri, haungekuwa na changamoto, si mume wala si mwanamke. Allah Subhanahu wa ta'ala atuambia jannatu adnin, pepo ya milele, jannatul iqama, pepo ya milele. Alayhi rahmatullahi ta'ala alipokuja kufasiri neno jannatu adnin akasema madinatun fil janna. Jannatu adnin ni mji katika pepo, mji huu fiha rusul wal anbiya'u washuhada'u wa aimatul huda. Katika mji huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa katika pepo, mji huu ni mji wa mitume, wa ashuhada, na waliokufa mashahidi, wa aimatul huda, na maimamu wa uongofu. Huu mji ambao kwa anauzungumzia Imam Ad-Dhahhak, imekuwa Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema alipofasiri jannatu adn, anasema sehemu au nyumba au bustani ya kwenda kuishi milele. Akina nani ambao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwaandalia, kama ni mji kama alivyofasiri Ad-Dhahhak alayhi rahmatullahi ta'ala, au kama alivyofasiri Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Hii nyumba au pepo hii au mji huu ni wa akina nani? Allah anasema yadkhulunaha, katika watu wema. Kisha akataja miongoni mwa watu wema jannatu hadi yadkhulunaha wa man salaha min abaihim. Kwa hivyo mtoto ataingia katika pepo hii ya milele jannatu adn, na wale ambao kuwa ni wema min abaihim, katika wazazi wao. Kama ni kijana amekuwa ni mwema na baba akawa mwema pia, lakini wema wa baba haukufikia wema wa mtoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia baba akutane na mwanawe katika pepo, na malipo ya mtoto ambaye kuwa ni mengi hayatopunguzwa kwa kuingia babake kwenye pepo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuingiza. Kwa hivyo baba ataingia kwenye pepo ya mwanawe, mama kama ni mwema ataingia kwenye pepo ya mwanawe, wa azwajihim, na wake zao. Huna mahalu shahid kwamba uhusiano wa ndoa hauishii duniani katika mtazamo wa Uislamu, kwamba uhusiano wa ndoa, inapokuwa ndoa imejengewa katika misingi mizuri, ndoa hii au mafungamano haya Muislamu ataenda nayo mpaka ataondoka duniani, na mwisho wa mafungamano hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza peponi mke na mume, baba na watoto wake, familia nzima. Wanapokuwa wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuwakusanya kwenye pepo moja. Hili ni jambo muhimu, hasatan kwa ima ni msichana hajaolewa au ni mvulana hajaoa. Anapotizama au kutafuta mwenye kumuoa, atafute mwanamke au aangalie mvulana ambaye atakuwa na imani kwamba huyu nitaenda kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa pamoja. Kwa sababu mafungamano ya ndoa hayaishii duniani, bali Muislamu anaitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mkewe kama ni mume, na mwanamke anatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mumewe. Na hivi Ndivyo Uislamu unavyotufundisha katika mlango huu wa ndoa. Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye hii aya anasema, wa fi hadhihi al-aya bushra, kwenye hii aya kuna bishara, liman kana lahu salafun salihun au khalafun salihun, kwa yule ambaye kuwa atakuwa na mtu aliyemtangulia, aliyekufa akamtangulia mapema, ambaye ni mwema. Baba amemtangulia, baba akawa ni mwema, au mtoto akamtangulia babake, mtoto akawa ni mwema. Khalafun salih mimman tahaqqaqat fihim hadhihi as-sila, wale ambao kuwa mafungamano haya ya wema yamepatikana kwao. Baba ametangulia akawa ni mwema, mtoto akawa ni mwema, mume ametangulia akiwa ni mwema, mke akawa ni mwema akabakia duniani. Hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuwakutanisha peponi pamoja. Kwa hiyo Muislamu wakati anapokuwa mtizamo wake katika ndoa yake ni kwamba hii ni njia ya kunifikisha peponi. Katika hisia yangu ni kwamba watu hawa kama lengo lao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndoa yao watailinda. Kwa hivyo huu ni utangulizi wangu tizama vipi swala la ndoa, kwamba swala la ndoa au mke na mume, uhusiano wao hauishii duniani, bali utaendelea mpaka kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye tunazungumzia haki ya mume kumfanyia mkewe na majukumu ya baba juu ya familia yake, tunamkusudia nani? Je, ni kila mwanandoa? Naam, hii mada ni kila mwanandoa, lakini ambaye kuwa ataenda sambamba na haya ambayo kuwa tunayazungumza ni huyu ambaye kuwa amezungumzwa na Bwana. Je, yumo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kipimo cha kupima mume, na pia kipimo hichi kakielekeza kwa mwanamke pia. Mume ambaye anatarajiwa kwamba atakuwa peponi na mkewe na watoto wake ni huyu aliyemzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vipimo vya mume katika masala ya ndoa, muongozo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alitupatia vipimo viwili. Kipimo cha kwanza dini, na cha pili nini? Nini cha pili? Tabia. Basi kipimo cha kwanza dini, kipimo cha pili tabia. Ikipatikana dini na kupatikana tabia, bila shaka haimaanishi kwamba katika ndoa hakuna changamoto nyingi, lakini dini ikipatikaniwa kwa mwanamke sio dini ya mavazi, na ikapatikaniwa kwa mume si dini ya mavazi, dini ya ukweli, basi hizi changamoto ndogo sana, na ni rahisi hawa watu wawili bila kuingia mtu wa tatu kumaliza matatizo yao, kwani kila mmoja atamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona wanandoa wenye dini kuna shida kubwa kati yao, kuna sababu nyingine ambayo iko kando inachangia hapa. Lakini kama wote ni wenye dini, ni rahisi sana matatizo yao kuweza kuwasuluhisha au kutafuta watu wa karibu ambao watakaa na yataisha. Ambaye kwa anakusudiwa katika majukumu ya baba au mume kwa mkewe, anakusudiwa mwenye sifa hizi, dini na tabia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu iliyopokelewa na Imam Ibn Majah anasema sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Ambaye mnaridhia dini na mnaridhia tabia, kwa sababu kupitia dini, kama ana dini akiambiwa atasikia, na kama ana dini atamvumilia mkewe, kama ana dini hatomdhulumu mkewe. Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, kabla kuzungumza maneno ya Hasan al-Basri, baadhi ya maulama wakasema kwamba faqad dhakara al-khuluq lianna al-khuluqa madar husn al-muashara, Tabia imetajwa tabia kwa sababu maisha mazuri, muashara mzuri kati ya mume na mke unazunguka maisha mazuri kwenye tabia. Hatakuwa ni mwenye kumkejeli, kumbeza, kumtukana, kumfanyia khiana kama ana tabia. Hatomnyima chakula kama ana tabia. Kwa hivyo akasema ametaja tabia Mtume alayhi salatu wasalam kwa sababu husnul muashara taduru haula alkhuluqi, inazunguka maisha mazuri kati ya mke na mume kwenye tabia. Akiwa na tabia nzuri hatuweza kumfanyia uovu. Kwa ajili hiyo Hasan Basri alayhi rahmatullahi ta'ala alipojiliwa na mzazi kuja kumshauri, akamwambia kumekuja wengi kuchumbia mtoto wangu, nimuozeshe nani? Akasema alayhi rahmatullahi ta'ala, zawijuha man yattaqillah, muozeshe mcha Mungu hapa dini. Akasema fa in ahabbaha akramaha, akimpenda tamkirimu, ataishi naye kwa uzuri zaidi ya uzuri ambao unatarajia. Wa in abghadaha, na akimchukia, lam yadhlimuha au la yadhlimuha, akimchukia hatomdhulumu, kwa sababu dini itamzuilia. Wapi dini itamzuilia? Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwatii wake zenu msiwatafutie njia za kuwafanyia ubaya, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyan qadira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mume anahisi kwamba yuko juu, Mwenyezi Mungu yuko juu kuliko yeye. Dini itamfanya mume asimdhulumu mkewe, lakini kama kumekosekaniwa dini, basi yote ambayo yatatokea katika familia usiwe ni mwenye kushangaa. Na wengi ambao kuwa wanakimbilia, wanaacha dini na tabia, wanakimbilia mapambo ya dunia. Kuna hikaya nyingi sana na visa vingi sana ambavyo kuwa vimetokea. Yani si mahala pa kutaja, huenda pengine tukataja baadhi ya visa, pengine ikawa baadhi ya wahusika wako hapa au pengine ni familia yake. Hatutaki kuingia kwenye mlango huu. Kwa hivyo hapa majukumu ya mume kwa mke, mume ambaye tunamkusudia hapa ni mume anayemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke anayekusudiwa hapa ni mke anayemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mke anapokuwa anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam alimpatia bishara. Akasema alayhi salatu wasalam, man razaqahu Allahu imra'atan salihan faqad aanahu Allahu ala shatri dinihi. Yule yote amekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mwanamke mwema. Kwa hivyo yote amekuwa ataruzukiwa mwanamke mwema. Kwa hivyo mwanamke mwema ni nini? Ni nini? La, katika hadithi ni nini? Ni riziki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mwema ni riziki. Kwa hiyo mwanamke unapokuwa mwema, wewe ni nani? Ni riziki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anajitahidi kuwa mwema ili aingie kwenye sifa hii. Kwa mimi nikiwa mwema kwa mume wangu, nikiwa mwema kwenye dini yangu, ninakuwa riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri ulioje mwanamke kunasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu anasema wa ibadur rahman, waja wa Rahman. Kisha anasema marzaqahu Allahu imra'atan salihah, yeyote amekuwa ataruzukiwa na Mwenyezi Mungu mwanamke mwema, ina maana kwa mwanamke mwema riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke katika hadithi hii ina kana kwamba inamsukuma aweze kusifika na tabia nzuri, aweze kusifika kwamba ni mwenye dini, mcha Mungu, ili aingie kwenye kuwa ni riziki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa wanapokuwa wanakusudiwa zaidi, na si kwamba tuwazungumzie hawa. Haya masala ambayo tumeyataja hapa mwanzo, tunalingania kwamba Muislamu anatakiwa mume asifike na sifa hizi na mwanamke naye asifike na sifa hizi. Tunapoingia katika kuzungumzia haki za mume kwa mke wake, tunakusudia mume ambaye anasifika na sifa hizi. Kama hayuko kwenye hizo sifa, basi awe ni mwenye kusifika na hizi sifa. Anatulingania Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Zanguni katika imani, huququ azauji wa wajibatihi tijaha zawji, kama mume kwa mkewe, na majukumu ya baba kwa familia. Kwa hivyo ni mada mbili. Mimi ni mumeo. Sawa, haimaanishi kama wewe ni mumeo ufanye vile unavyotaka. Huyu mwanamke umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amana Mwenyezi Mungu amekupatia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuuliza juu ya nini? Juu ya amana uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo haina haki kwa mume kutoa kujipiga kifua, utanifanya nini au watu wako watafanya nini, na uko chini yangu. Na wakati wa mwanzo wa ndoa walikuwa wakizungumza vizuri kwa maneno laini na kumpatia zawadi. Na kuiga mama, kwa sababu mushkila ukianza kwa baba na masala ya muashara, na akawa huyu baba ana mtoto wa kiume, ataangalia nani? Huyu mtoto ataangalia nani? Babake. Akioa atafanyia binti ya watu anayokuwa akimfanyia baba kumfanyia nani? Mama. Kama ni kumtukana, usioni ajabu mtoto wake wa kiume akawa mwenye kutukana mkewe. Kwa sababu gani? Alikuona wewe unamtukana mamake mbele yake na kumbeza. Kwa hivyo ili ndoa zetu ziweze kuleta matunda katika maisha yetu sisi wenyewe na tupate ndoa nzuri za baadaye kwa watoto wetu, ni Muislamu aishi na hizi hukuki ambazo amezibainisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hukuki hapa nitazigawanya hizi hukuki katika vigawanyiko viwili, huquq almalia na huquq ghairi almalia. Haki ambazo kuwa zinafungamana na mfuko, mali, huquq almali, na haki ambazo kuwa hazifungamanishwi na mali. Na katika huquq almalia nitazungumzia mambo mawili ambapo kuwa yani ni maarufu kwa wengi, lakini si ajabu kwamba wengi katika Waislamu hawatekelezi hizo huquq. Huquq almali.
Haki ya kwanza, na hapa tazungumzia haraka haraka kwa sababu mada ni mbili. Haki ya kwanza ambayo anatakiwa mume kuitekeleza kwa mke wake ni kumpatia mahari yake, tena kwa wema, bila vita, bila kusukumana. Mume ampatie mkewe mahari yake, na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kulizungumza sana ndani ya Qur'an, bali maulama wameenda kusema ijma'an wajibun, lazima mume kumpatia mkewe mahari yake wajib. Hili jambo kwa wajib. Ameenda kuzungumzia wajib Ibn Abdul Barri fil Istidhkar, na pia vile vile Ibn Qudama kwenye Al-Mughni. Hawa ni katika maulama ambao wamesema kwamba ajma al-ulama, maulama wamekongamana wote, wameafikiana wote kwamba mume lazima ampatie mahari yake mkewe, sawa sawa, ayatangulize au pengine alipe kidogo kidogo, lakini ammalizie mahari yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapatieni wanawake mahari yao. Na ikaja kwa sighatul amri, aya imekuja kwa sighatul amri, wal amru yufidu wujubul al-ma'muru bihi, kwamba amri inafidisha kile kilichoamrishwa kwamba ni wajibu. Kwa hivyo mume kumpatia mkewe mahari yake jambo la lazima katika Uislamu. Katika maisha yetu ambayo tunaishi sisi, hata wakati mwingine unaweza kuwa mwanamke hana raha kwa nyumba, anapewa kila kitu lakini hana raha. Na miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mwanamke awe hana raha, anaona mume anamtumia na mahari yake hajampatia. Kila akiingia mwanamke ako na huzuni, akitoka na huzuni, anampikia kila kwa huzuni, lakini mume hapati tanabu ya kutanabai kwamba shida iko wapi. Kumbe amemuoa ana miaka 10, amempatia shilingi 1000. Pengine wamefikiana, akafanya wepesi tu kwamba mahari yangu nipatie 10,000, na alimemuoa ni msichana, nipatie mahari yangu 10,000, akampatia 1000. Wameishi miaka 10, anamtumia mwanamke mahari yake bado kumpatia. Na si kwamba hapati pesa, pesa anapata. Hili la wajib ndani ya Qur'ani ambalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutukokoteza na kutupatia kuzungumza kwa sighatul amri, hata halijali mume. Hili ni swala ambalo kwa leta mzozo katika nyumba nyingi. Waume walikubali hilo au wasilikubali. Hawezi mkeo kuishi nawe na raha kama wewe unamtumia, unafaidika na yeye, na ile haki ambayo kwa Allah ameenda kuwapatia wanawake unakataa kuwapatia. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makemeo ambayo kwa ametukemea ndani ya Qur'ani kwamba wa in aratum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubin. Lao mmoja atakuwa amemwozesha, amempatia, anataka kumtaliki mkewe na au mwingine mathalan, na akampatia mali nyingi yule mke, asichukue ile mali, asifanye njama sawa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii mithaq anatakiwa Muislamu kuilinda, na miongoni mwa kulinda mithaq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki za wanawake katika mali, waume lazima watoe mahari ya wake zao, la siyama kama wameafikiana kwamba utanilipa kwa muda fulani. Hii katika hukuku. Na mahari hayasemei kwa kuwa mume amefariki. Akifariki inakuwa ni deni liko vile vile, na kama deni hili halitolipwa duniani ataenda kulipa wapi? Akhira. Lakini hapa tutaulizana, tutalipana vipi akhira? Tutalipana vipi akhira? Mume amefariki, hakumpatia mahari mkewe, lazima atampatia, ataenda kulipa akhira. Atamlipa nini? Alhasanat. Alhasanat ndio kumpatia mke wako, na apatiwe mkeo inakuwa ni hasara kiasi gani? Kwa hivyo katika huquq almalia ambazo anatakiwa Muislamu afahamu, bali katika miongoni mwa sababu ambazo kuwa ndoa zetu zinakuwa na shida ni masala mahari. Wallahi tushakuja kupata mashtaka mengi sana. Ustadhi, wallahi kutoka tuoane tuko miaka 15 hajanipatia hata shilingi moja. Alipokuja kuzungumza na wazazi wangu, kubalia utalipa mahari yangu baada ya kuoana. Khalas, baada ya kuoana ishamalizika. Na mume anaonyesha madhahiri ya sunna, madhahiri ya dini, na mke ni mwenye ameshikamana na dini. Kwa nini khiana kama inapatikana kwa waume wa dini? Kwa sababu gani? Kama kuna dini kweli, mume huyu ana dini kweli, kwa nini asipate mke mahari yake? Kwa hapa kuna shida. Hii ni dini ya mapambo tu, sio dini ambayo Mwenyezi Mungu anayoitaka. Kama uwezo upo, uko nao uwezo, jambo la kwanza kabisa ambalo utakalo ulizingatie ni mahari ya mkeo, umregeshee mwenyewe, umpatie mwenyewe kabla ya kuondoka duniani, ikawa ni deni la watoto wako kuja kukulipia. Na watoto wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, wanasema ni baba, mahari ya nani? Ya baba kwa mkeo ambaye mamangu, mama yetu, sio sisi. Kwa hiyo inakuwa mirathi uliyoiacha, kama watoto hawana dini, hawezi ukilipia deni kama hilo. Muislamu hapa aweze kuwa makini katika jambo kama hilo. Haki ya pili, haki ya mume kwa mke wake amlishe, lakini kwa wema. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kwa wema, asimamie mkewe kwa wema, amlishe kwa wema. Hili ni wajibu, wala si khiana. Wakati mwingine mume anakuja kwa nyumba, mke akimuuliza, wallahi hakuna chakula, anamwambia sasa nifanyeje? Sasa wewe mume ukisema nifanyeje, mke aseme nini? Hii ni wajibu, haki ya mke kutaka umlishe kwa nyumba. Je, katika hili ambalo kuwa infaq, kumsimamia mke wakati anapokuwa chini yako, hili jambo ni wajibu. Na bali maulama wanasema kwamba ijma, ajma al-ulama ala dhalika. Ibn Rushdi katika Bidayatul Mujtahid ameenda kusema hivyo, na Imam al-Kasani fi Bada'i Sanai pia akaenda akasema kwamba maulama hapa, ndugu zangu katika imani, katika vitu ambavyo kuwa tunataka tuvizungumze kwa uwazi na tuwekane wazi kwamba katika masala ya kusimamia familia zetu, wallahi hatuwajibiki. Sawa sawa katika Waislamu walioshikilia dini au Waislamu ambao hawakushikilia dini, lakini katika hili swala hatuwajibiki. Yani mathalan tunaishi na sisi tunajua kwamba Waislamu wengi wako na mambo ya kona kona. Ana nyumba, ana mkeo halali, ana watoto wake. Lakini leo utauliza mathalan, hawa watoto amewanunulia chakula kizuri lini? Kizuri, na hapa zungumzie kizuri pengine kama biriani au chakula cha kifahari, la, kizuri tu kama nyama na vinginevyo. Anaweza pengine akazungumza pengine kama miezi miwili iliyopita. Lakini huyu huyu Muislamu ana mwanamke mwingine ambaye hajamuoa, hakuna siku ambayo amepeleka mchicha kwa huyu mwanamke. Huyu ni Muislamu. Tutarajia hii ndoa itakuwa na raha vipi? Hii ndoa ambayo familia inajua kwamba baba yao, mke anajua kwamba mume wake ana mke mwingine sehemu nyingine, na hakuna vitu ambavyo vinafuatiliziwa na wanawake kama haya masala ya ndoa. Kwa hiyo wakati mume anachukua chakula kizuri kupelekea mwanamke ambaye hajamuoa, na mke wake na watoto wake kwa nyumba yake hawapati chakula kizuri, hii ni khiana katika Uislamu, katika huquq az-zawjiyya ambapo Mtume alayhi salatu wasalam na Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kuzungumzia ni kwamba mume asimamie familia yake kwa uzuri. Na wakati mume anaposimamia familia yake, kama ni kula vizuri, ailishe vizuri, kuisimamia katika masala ya lishe, hii ni ibada kwa Muislamu. Lazima hili alifahamu. Si kwamba Muislamu ananunulia chakula mkewe, anamwangalia vizuri mkewe kwamba ni masala ya maisha. Hii ni ibada yataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hili analijua.
Na kama analijua hawezi kuona uzito Muislamu kuwa pengine kwa wiki familia yake ile vizuri mara mbili mara tatu, hawezi kuona uzito, kwa sababu ni ibada. Kila mkeo anapokuwa na furaha ni ibada, kila watoto wako wanapokuwa na furaha ni ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuandikia thawabu. Dalili kwa wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sahih al-Bukhari, Saad bin Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu alikuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam Hijjatul Wada, hadithi ndefu. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, ya nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma tajalhu fi fiyi au fi fami imraati. Ya Saad, ewe Saad, innaka lan tunfiqa nafaqatan, hutoi nafaka yoyote, husaidii sawa sawa familia yako au wengine, tabtaghi wajha Allah, wa fi riwaya tabtaghi biha, umetoa ukainunulia familia yako chakula kizuri, kwa chakula kizuri hicho watafuta, tabtaghi, wataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hatta ma tajaluhu fi fami imraati au ma tajal fi fami imraati, hata kile chakula ambacho kuwa unakitia kwenye kinywa cha mke wako. Angalia hapa na hapa, maulama walipokuja katika kuzungumzia muashara, japokuwa wengine waweza kusema kwamba ni uzungu. Si uzungu, sema tu Waislamu katika mlango ya muashara wamekuwa nyuma, kila kitu kwao hiki hakifai, ni mambo ya wazungu. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam, maulama walipokuja kuzungumzia muashara zaujia kwamba mume inafaa kumlisha mkewe na mke kumlisha nani? Mumewe. Bali Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hili kalifanya. Katika hadithi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Sahihi Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam analetewa nyama, kisha asema, anamwambia Aisha radhiallahu ta'ala, wallahi sitokula nyama hii mpaka uanze kutafuna wewe, kula wewe. Aisha, kwa kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ameenda kuapa, anachukua nyama anaitia mdomoni, anaikata Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam anaangalia wapi Aisha kakata na meno yake, anachukua meno yake anaweka kwenye meno ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Billahi alayka, mkeo akuone umekata nyama umeweka meno yake kwenye meno yake, atasikia vipi? Atasikia vipi? Zungumzeni ukweli yani. Tumesema hubu sijui wapi? Tumesema tuzungumzie hubu, si ndio? Tuzungumzieni hubu yani. Atasikiaje mkeo? Amekuona kwamba ametizama meno yako au mdomo wako umeweka kwenye mdomo wake. Atasikia vipi? Wallahi hakuna ambaye anajua mapenzi kuzidi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama mtu anataka mapenzi ya kweli aige nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunazungumzia hii hadithi hapa. Analetewa kinywaji alayhi salatu wasallam, maziwa. Anamwambia Aisha, wallahi Aisha, sitokunywa haya maziwa mpaka uanze kunywa wewe. Aisha anapoapiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi kitu, anachukua glasi anakunywa. Mtume alayhi salatu wasalam anatizama wapi Aisha kaweka mdomo wake. Akinyanyua glasi kumpatia Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam anageuza glasi kwenye mate ya Aisha, anaweka mdomo wake. Anasikiaje Aisha? Kwa nini mapenzi yasidumu hapa kati ya Mtume alayhi salatu wasalam na Aisha radhiallahu ta'ala anha? Wallahi huenda pengine hakuna mtu amekuwa amewahi hata kunywa glasi moja na mkewe, kisha tarajie kwamba kutakuwa na hubu kweli. Kama nataka kurekebisha hubu, turekebishane kupitia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mume anasema wallahi nasikia kama kinyanyaa kunywa kuweka mdomo wangu kwenye sehemu ulionywa wewe, au kunywa kikombe kimoja nasikia kama kichefuchefu. Kichefuchefu gani? Na mke naye anasikia kichefuchefu. Kichefuchefu gani? Wakati tunazungumzia masala ya kichefuchefu, mapenzi nayo yanafanya nini? Mapenzi. Wakati mke anaona kwamba kumbe mume wangu anaona kwamba mimi kama kichefuchefu, kutakuwa na kupendana kweli hapo?
Tutakuwa watu wanaishi kama babu na nani na nyanya kwa nyumba, na wako miaka 30 hawajazeeka, lakini wanaishi maisha ya uzee ya kupikiana na kutandikiana, lakini yale mapenzi ambayo kwa Mtume alayhi salatu wasallam aliyozungumzia kwamba wajala bainahuma mawaddatan wa rahma, yale mawadda aliyozungumzia Allah kwenye Qur'ani inakuwa hakuna, kwa sababu mawadda haya lazima kuwe na asbabu ambazo hizi asbabu jariban laha, hizi asbabu zenye kuleta yale mapenzi, na miongoni mwa asbabu kama hizi alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hadithi Mtume alayhi salatu wasallam akasema hata lukma allati tajaluha fi fi imra'atik, hata lile tonge ambalo kuwa unalijalia kwenye kinywa cha mdomo cha mke wako. Wakasema ulama walipokuja katika kusherehesha hadithi kama hii, wakasema si makosa mume kumlisha mkewe na mke kumlisha mumewe. Si masala ya kizungu, lakini katika dini yetu atufundisha hivyo. Uislamu haukuacha kitu, haukuacha jambo lolote katika dini ya Kiislamu. Sawa sawa, kuanzia ibada mpaka yale masala ya mwisho Uislamu umeenda kuelezea. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, masala ya nafaka imekuwa ni changamoto kubwa katika maisha yetu ya ndoa, na huu ni ukweli kabisa kwamba miongoni mwa asbabu ambazo zinapelekea nyumba nyingi kuporomoka ni kwamba waume hawawajibiki katika huu mlango. Na miongoni mwa asbabu za kutowajibika kwamba ako na mke wake wa halali na nje ana wengine, na kule kwengine anaangalia zaidi kuliko huku, hali ya kuwa huku anajenga akhira yake, na lakini huku akhira yake pepo yake anadharau Muislamu. Kwa hivyo hizi katika huquq almalia allati dhakaraha alulama, maulama wameenda kueleza hizi huquq ambazo kwa lazima Muislamu aweze ku alhuquq ghairi almalia. Kuna haki ambazo kuwa si za kimali, ambazo kuwa hizi pia nazo zaboresha zaidi ndoa zetu. Zikichukuliwa hizi haki za kimali zikiongezwa yenye kuboreka, na Waislamu wanaishi kwa uzuri, bila shaka watazipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuashara azauja bil ma'ruf, ishi na mwanamke kwa wema. Na hapa katika huu mlango tutazungumzia sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile alivyoishi na wake zake. Muashara azauja bil ma'ruf, kuishi kuanzia siku ulipomuoa mpaka siku ambapo ima wewe umetangulizwa kaburini au yeye katangulizwa kaburini, mmeishi vipi? Maisha yenu mnamwiga nani katika haya maisha? Bila shaka ndugu zangu katika imani, lazima katika maisha ya ndoa tumwige nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi tukitaka kufanikiwa, wa in tutiuhu tahtadu, endapo mtamtii mtume wenu mtaongoka. Kwa hivyo kumtii hapa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, tunazungumzia twaa na kumwiga kwenye mlango wa ndoa. Tukimwiga Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwenye mlango wa ndoa, tutafanikiwa duniani na tutafanikiwa akhera. Allah subhanahu wa ta'ala katika muashara azawjia anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wao kwa wema, ishini na wao kwa wema. Lakini wema ambao unakusudia Mwenyezi Mungu hapa ni upi? Mume aishi na mkewe kwa wema. Wema hapa ni upi? Pengine tusaidiane. Wema ni upi hapa anakusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwaweza kutusaidia pia kina dada. Wema hapa ni upi? Waashiruhunna bil ma'ruf. Wema ni upi hapa? Na ustadh, unaweza kutusaidia? Naam. Kauli njema. Nyingine? Matendo mazuri. Naam. Kina dada. Almaruf, almuashara bil ma'ruf kama nini? Sema kauli nzuri, matendo mazuri. Nyingine? Naam, akiwa mgonjwa peleka hospitali. Kuna wengine wallahi anaona aibu kutembea na mkewe. Anaona aibu kutembea nani? Na mkewe. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti katika Sahih Bukhari na Muslim. Siku moja alitoka msikitini kwenye itikafu akawa anamsindikiza nani?
Safia radhiallahu ta'ala anha, na masahaba akamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea na wake zake. Naam, ingine je, hapa almaruf, tukitaka kujua maarufu hapa tutizame nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimetaja mfano miwili. Wa kwanza, kubalini wasia wangu kwa hawa wanawake, ishini wake zenu kwa wema, wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Bwana Mtume alaihi salatu wasalam, mwema katika waume, ili mume awe mwema kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada mengine mengi kuyafanya, miongoni mwa yale ambayo yanampelekea Muislamu kuwa mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni awe mwema kwa nani? Kwa nani? Kwa mke wake. Sioni aibu bwana kuwa mwema kwa mke wake. Anapokuwa mwema kwa mke wake, huwa khiyaru nas, khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mbora wenu kwa mke wake au kwa wake zake. Wa ana khiyarukum fi ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuja kutuzungumzia hili swala kwamba unapotaka kuwa mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ibada ambazo unazifanya zote, miongoni mwa asbabu za kupelekea wewe uwe mwema mbele ya Mwenyezi Mungu, uwe mwema kwa mke wako. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam walipokuja wanawake kadhaa kumshtakia kwamba jana tumepigwa kweli kweli, Mtume akasemaje? Alisemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hao si watu wazuri. Wengine katika, japokuwa waume kuzungumzia masala huwa wanakasirika kweli kweli, lakini sisi tunasema kitu kimoja: aliyesema wapigeni sile Qur'an, wanapoenda kinyume, mkiwa nasihi, mkiwahama kwenye vitanda, hawasikii, mfanye nini? Mwapige. Na pia Mtume kazungumzia hilo swala, lakini wapi Mtume kapiga mkewe? Wapi kapiga? Ipo kweli? Ipo? Ipo? Pengine sijawahi kuona. Ipo jamani, waume, mahala ambapo tuna hadithi imekuja kwa Mtume kamtandika Aisha kweli kweli, ipo. Kwa hivyo tukitaka hatusemi kwamba wasipigwe kwa sababu tutakuwa tunapinga nini aya, lakini maisha mazuri ni kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba mwanamke kama ni mcha Mungu mwenye dini akiambiwa na akinasihiwa haina haja kumpiga. Akiwa ni mwenye dini kweli kweli, ukifuata utaratibu wa kwanza kumnasihi na kumhama kitandani, ni vigumu kuja katika sehemu ya tatu ya kumpiga kama mtu wa dini. Lakini kama umekosea mwanzo, usistaajabu kupata shida mbele. Naam. Mtume alayhi salatu wasalam katika muashara wa kuishi na mwanamke vizuri amezungumzia kwamba ni katika akmalul mu'minina imanan, katika ukamilifu wa mu'min katika imani. Akasema ahsanuhum akhlaqan, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Muislamu ambaye amekamilika kiimani yule ambaye na tabia nzuri. Wa khairukum khairukum li ahlihi, na mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake. Haya maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aina ambazo za kuishi vizuri na mwanamke ambazo tunazipata kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika muashara, kuishi mwanamke kwa uzuri na vile alivyofanya tatbiki Bwana Mtume alayhi salatu. Kwanza au njia ya kwanza, maulama wanasema tatyibul qawli laha wala inayatu bil madhhar, kuzungumza na mkeo kwa uzuri, kuzungumza mkeo kwa maneno mazuri, si ya kumbeza wala ya kumtukana wala kumkejeli, kuzungumza maneno mazuri na mkeo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqulu linnasi husna. Tazama hapa, watu wa kawaida Waislamu na wasiokuwa Waislamu, zungumzeni kwa maneno mazuri. Je, mkeo Kama mtu wa nje, Allah atuambia tuzungumze nao kwa uzuri, maneno mazuri. Je, mkeo? Wallahi kuna wakati mwingine twaletewa mashtaka, ukijiuliza hili neno limetoka kwa mwenye kuswali kweli? Unakuwa na maswali mengi sana kujiuliza kwamba kama huyu anaswali, hii swala yake inamwamrisha nini? Kama mkewe amefikia kiwango cha kumjibu maneno kama haya. Kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika almuashara, muashara mzuri kwa mume kumfanyia mkewe, kuchunga maneno yake anayozungumza, anazungumza naye vipi, anatoa maneno gani kumwambia mkewe. Takana Muislamu azungumze na mkewe maneno mazuri, hata kama Muislamu amekasirisha kiasi gani. Na sisi tunajua historia ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hasatan katika kisa cha Ifki alipokuja kuzulia Aisha radhiallahu ta'ala anha. Huwezi pata katika maneno Bwana Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alimjibu Aisha maneno mabaya, hakuna. Hata siku ambapo wake zake Mtume alayhi salatu wasalam walimuudhi Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna siku Mtume alayhi salatu wasalam aliwajibu maneno mabaya, hakuna katika historia. Kwa hivyo katika haya, katika muashara au sampuli ya muashara ni kuzungumza maneno mazuri, mume kuzungumza mkewe, na pia awe na madhari mazuri, anavaa vizuri, anavaa vizuri Muislamu, anachana Muislamu, anaangalia nguo zake, anapiga pasi, yani anavaa vizuri mbele ya mke wake. Hapa kuna mushkila mkubwa ambapo hili tatizo lachangia pia mapenzi katika nyumba kukosekana nyumba. Yaani kuna nyumba ukifika aenda wapi? Wasafiri. Ukimuona amevaa, paka watoto wasema baba kwani unaenda wapi leo? Kwa sababu amevaa nini? Wamezoea watoto kwamba baba akivaa vizuri na akachana vizuri, akajitia manukato, yatoka. Kwa hiyo baba leo atasahau siku moja avae vizuri, watoto watamuuliza au mke atamuuliza, umepigiwa simu mume wangu. Kwa sababu gani amuuliza swali kama hili? Hajawahi kuvaa vizuri siku ya weekend. Ukienda weekend yuko nyumbani anavaa vibaya, havai vizuri, hachani. Huyo mume yuko mbele ya mkewe, havai nguo nzuri, huyo Kiislamu kwa mume. Tizama Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye tafsiri yake anatueleza namna alivyokuwa akiishi Mtume alayhi salatu wasalam na wake zake. Anasema wakana min akhlaqihi annahu jamilul ashra. Katika tabia Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na tabia nzuri, muamala mzuri na wakeze. Kisha akasema daimul bishr, daima alikuwa akitabasamu na nani? Na nani? Na wake zake. Mtume alayhi salatu wasalam daimul bishr, kila ukimtokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nyumbani anatabasamu. Kama Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tuambia watabassumika fi wajhi akhika, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka, kutabasamu kwa uso wa ndugu yako sadaka. Kwa mkeo, huyu ni ndugu yako tu, mnakutana kisha baadaye kila mmoja anaenda kwake, lakini huyu ni mkeo ambaye unaishi naye daima, kutabasamu hata siku moja, hata kufanyia mazuri uweze kutabasamu, si katika alhasana ambapo Uislamu unaenda kutuhimiza. Kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam daimul bishr wa yudaibu ahlahu. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifanyia mzawa wake zake. Wakati mwingine, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam kidogo amekozana na Aisha radhiallahu ta'ala, na hapo tunakuja katika almudaba. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Aisha, twende kwa babako tukazungumza hii kesi. Na hii kwa sisi ni darsa kwamba si makosa kama kuna shida kuenda kwa wake zako kwenda kueleza nini tatizo, lakini bisharti kama una hakika kwamba hili ukienda ukieleza badala ya kutatulika litazidisha shida, usiende. Kwa hivyo wakaenda. Walipoenda katika mazungumzo, Aisha, Mtume akamwambia sema. Aisha akasema sema wewe, lakini usizungumze isipokuwa nini? Ukweli. Anazungumza nani haya maneno? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya ni muamala wa mke na nani? Hakuingia katika utume Aisha radhiallahu ta'ala anha. Usizungumze isipokuwa ukweli. Abubakar akasirika kweli kweli, akamwambia yani Mtume alayhi salatu wasallam hawezi zungumza ukweli, akataka kumpiga Aisha.
Baada kuwa Abubakar anataka kumpiga Aisha radhiallahu ta'ala anha, Aisha hasira zilishaisha, akakimbia akawa anajificha mgongo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abubakar, sikuletwa hapa na kumpiga, huyu ni mke wangu, nimekuja utusuluhishe. Kisha wakaondoka kaenda zao. Baadaye Mtume akamwambia Aisha radhiallahu ta'ala, siku ile ambayo Abubakar alikuwa anataka kupiga nimefanyaje? Siku ile ambayo Abubakar anataka kupiga mimi nimefanyaje? Si nilikuwa najilinda mgongo wangu. Nini? Katika mudaba kwamba anamkumbusha, na tukio ambalo anakumbusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda nani? Anampenda Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo mudaba, wakati mwingine unakuwa na wakati ukaa na mkeo, unazungumza na yeye, mnafanya mizaha, mnacheka katika mizaha ambayo kuwa iko katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika hukuku. Mwingine anaandalia chakula kizuri wanakula na wakadhalika sema wayudahiku nisaa nyumbani. Alikuwa katika maneno wa inna husna al-ahdi min al-iman, kwamba Muislamu kuchunga muashara hiyo ni katika imani. Kwa hivyo katika husnu al-muashara, katika hukuki ambazo sio ghairi malia, kuishi na mke wake, mume kumtaja mke wake kwa uzuri, na inaingia hapa kuwataja wazazi wake kwa uzuri. Mume anawataja wake zake kwa uzuri. Tumetaja katika hadithi ya Bukhari kwamba Amr ibn al-As radhiallahu ta'ala anhu alipomuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, katika waume nani unawapenda zaidi? Na kuwa ni kosa wakati mwingine unaweza mkweo anakuzalia, anakupikia. Wallahi katika nasikia nagusika kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Aisha radhiallahu ta'ala anha, Ruman akamweka kwenye mwanandani, kisha akamtakia msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir laha, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Amezungumza maneno mazito sana sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu mwanamke Maka alikuwa katika wanawake wa kwanza kutetea Uislamu. Akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, unajua hali ya Ummu Ruman na mtihani aliyopata kwenye dini yako, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, anayependa kuangalia hurlaini wa peponi amtizame nani? Ummu Ruman. Nani Ummu Ruman hapa? Mama Aisha. Kwa mtume nani? Wewe. Wewe. Lau utakuwa ni mwenye kusimama, tungesimama katika nukta hii, katika muashara, husnul muashara. Kweli kama unataka kuteka moyo wa mkeo, wafanye uzuri wazazi wake, wafanye uzuri familia ya mke wako. Hapa ni miongoni mwa asbab za kushika moyo wa nani? Wa mkeo. Kwa sababu mke wako anapokuona kwamba unawafanyia uzuri watu wake, pia na yeye atakuwa ni mwenye kuwafanyia uzuri watu wako na mwenye kukupenda. Na si kwamba wallahi, wakati mwingine unasema wallahi fulani amechotwa na wakwe zake. Haya ni masala ambayo yazungumza kwetu. Yazungumza, yazungumza. Yazungumza. Ukionekaniwa leo umeenda kwa mkweo, kesho umeenda kwa mkweo, umewafanyia kitu fulani, wallahi kaolewa kule. La, hii ni dini. Bora tu uwe katika hududhi shari, usi katika nukta moja. Angalie nani atakuwa mtoto huyu ni mzuri. Ndio sana. Watoto ambao Mwenyezi Mungu ameniruzukia. Kwa hivyo haki ya kwanza, jukumu la baba katika familia, jukumu la ni mzuri kweli, ana mwili kweli, ana mali kweli, lakini unaangalia, je, anafaa huyu kuwa mama wa watoto wangu? Ukikosea kwenye mama, umekosea kwenye kizazi. Ukikosea kwenye mama, umekosea kwenye kizazi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kullu mauludin yula, wawili ndio ambao wanamtoa nini? Moto. Kwa hivyo kama inna Allah yasalul walida, atamuuliza mzazi. Kuulizwa nani? Kuulizwa vipi? Huyu mamake huyu mtoto umemchagua vipi? Wallahi wakati mwingine tunaishi, ana Unamkuta mama ni mtu wa kucheza kwenye halaiki za watu, anavaa vibaya, na mtoto wake ashikilia dini kweli kweli, ima ni msichana au ni mvulana. Yule mtoto anaishi katika hali gani wakati ameshikilia dini na mamake ni mwenye kucheza chakacha kwenye harusi? Anasikiaje mtoto? Atalaumu nani mtoto hapa? Sema baba, mimi niko hivi, baba kanitafutia mama ambaye kuwa siye. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza siku ya kiyama ataenda kukuuliza wewe haki ya mwanao. Jambo la kwanza katika haki, mamake huyu mtoto umemchagua vipi? Na kama ni mwanamke pia ataenda kuulizwa, babake huyu mtoto umemchagua kwa misingi ipi? Nadhani hapa tulikuwa na mengi sana kuzungumza katika hukumu, lakini hili jambo la kwanza, ukichagua mwanamke mzuri katika majukumu ya baba, akichagua mwanamke mzuri, huyu mwanamke atamsaidia katika kuikuza familia katika malezi mazuri. Kwa hivyo hizi haki zote, majukumu mengine ambayo yanakuja hapa yanakuja tabaan na asili ya kwanza. Mume ana dini, mke lazima awe na nini? Awe na dini. Lakini mume ana dini, mke ana dini, usiulize ambapo atatokea baadaye. Na matatizo mengi leo, wazazi kutupwa, wazazi kupata shida, tumekosea wapi? Tumekosea kwenye msingi huu. Ukikosea kwenye msingi wa ndoa, usije kulaumu kama watoto wako hawatokutizama, kwa sababu mama hatawashughulikia katika upande wa dini, na wewe mwenyewe umecheza blanda katika dini yako. Kwa hivyo watoto watakuwa ni wenye kuyumba kwenye maisha yao. Inshallah ndugu zangu katika imani, nitasimama hapa kwa sababu muda umeisha. Kama nimepatia, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anibariki, anawabariki na nyinyi, na kama nimekosea kwa sababu nimekosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe, na muomba samaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum.